Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR, huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Mpaka sasa raundi ya 19 tayari kuna sajili ambazo zimelipa, nikimaanisha kwamba ni sajili ambazo zimeweza kufanya vizuri zaidi, lakini pia kuna sajili ambazo hazijaweza kulipa kabisa. Yaani unakuta timu imesajili mchezaji lakini amedorora, anaonekana kabisa kwamba hana msaada mkubwa kwenye timu kama ambavyo ilitarajiwa. Hapa tunakwenda kuangaza sajili ambazo zimefeli ndani ya vilabu viwili vikubwa ndani ya Tanzania. Nazungumzia Simba na Yanga. Tunaangazia ni wachezaji gani haswa ambao walisajiliwa lakini mpaka sasa hawajaweza kuonyesha kile ambacho mashabiki walikuwa wakikitarajia. Tuanze ndani ya klabu ya Yanga, alafu baada ya hapo tutaenda moja kwa moja ndani ya klabu ya Simba. Upande wa klabu ya Yanga, moja ya sajili ambao ilikuwa inatajwa kuwa ni kubwa ni pamoja na usajili wa beki kutoka ndani ya klabu ya KMC, David Bryson. David Bryson tangu atue ndani ya klabu ya Yanga amecheza michezo michache sana kutokana na majeraha ya mara kwa mara, lakini bado hata akirejea amekuwa hapati nafasi moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza. Ni moja ya sajili ambayo mpaka sasa ndani ya klabu ya Yanga haijaweza kufanikisha kile ambacho kwa upande wa mashabiki walikuwa wanaamini. Usajili mwingine ni wa mchezaji Crispin Ngushi. Huyu amesajiliwa kwenye dirisha dogo, lakini tangu atue ndani ya klabu ya Yanga bado hajaweza kuonyesha kile ambacho mashabiki walikuwa wakikitarajia kuweza kukiona kwa takriban michezo 8 ndani ya klabu ya Yanga, hata pia kirafiki ambayo ampata nafasi bado hajaweza kuonyesha kile kikubwa alichokuwa nacho. Lakini pia mchezaji mwingine ni Yusufu Athumani. Kijana huyu alisajiliwa kutokea ndani ya klabu ya Biashara United, naye pia bado hajaweza kuonyesha kile ambacho mashabiki walikuwa wanakitarajia. Mpaka sasa anacheza kwenye eneo la mbele, lakini bado hajafanikiwa kufunga goli wala hajafanikiwa kutoa assist. Ya maana kwamba kwa mchezaji ambaye anacheza mbele bado anaonekana kabisa kwamba hana msaada ndani ya klabu ya Yanga kwa hivi sasa, kutokana na mechi mbalimbali ambazo zimepita. Licha ya michezo kadhaa amekuwa hapati nafasi, ni kutokana na uwezo wake namna ambavyo umekuwa ukionekana kwenye michezo kadha wa kadha ambayo anapata nafasi. Mchezaji mwingine ni Heritier Makambo. Heritier Makambo wakati anasajiliwa msimu huu, wengi mashabiki wa klabu ya Yanga waliamini kwamba ndiye mshambuliaji ambaye atakuwa tegemezi ndani ya klabu hiyo, lakini mpaka sasa mambo yamebadilika kwa upande wake. Licha ya kupata nafasi kuingia kipindi cha pili kwenye michezo kadhaa, bado hajafanikiwa kuweza kufunga bao lolote kwenye upande wa ligi, zaidi kwenye michezo ya kombe la FA ambako pia alifanikiwa kufunga mabao matatu. Tangu hapo hajafanikiwa kufunga goli lolote upande wa ligi, ya maana kwamba ni sajili ambayo haijaweza kufanikiwa upande wa klabu ya Yanga. Mchezaji mwingine ni Dickson Ambundo. Dickson Ambundo licha ya kuwa na bao moja mpaka sasa ndani ya kikosi cha Yanga, bado hajaweza kuonyesha kile ambacho mashabiki walikuwa wanakitarajia, walikuwa wanakitegemea kwa upande wa Dickson Ambundo. Bado hajaonyesha hata 10% ya kiwango chake alichonacho. Huko alikotoka ndani ya Dodoma aliweza kuonyesha uwezo mkubwa, lakini tangu aingie ndani ya Yanga mambo yamekuwa ni magumu. Upande wa klabu ya Simba, moja ya sajili ambayo haijalipa ndani ya klabu ya Simba ni pamoja na usajili wa golikipa Jeremia Kisubi. Jeremia Kisubi ambaye alisajiliwa mwanzoni mwa msimu huu, Hajaweza kuonyesha chochote ndani ya miamba hiyo, na baadaye Simba wakaamua kumtoa kwa mkopo na kumpeleka Mtibwa Sugar kutokana na kushindwa kupata nafasi au kufua dafu mbele ya Aishi Manula, hivyo hajapata nafasi yoyote kwenye kikosi hicho. Ya maana kwamba ni sajili ambayo mpaka sasa haijalipa ndani ya klabu hiyo. Sajili nyingine ni ya winga Yusuf Muhilu kutokea ndani ya Kagera Sugar, alisajiliwa na miamba hii hapa nchini Simba, lakini tangu atue Yusuf Muhilu mambo yamekuwa ni magumu kwa upande wake, hajaweza kufunga goli, lakini pia hata assist hajaweza kutoa mpaka sasa, licha ya baadhi ya michezo ambayo amekuwa akipata nafasi. Mchezaji mwingine ni Duncan Nyoni. Duncan Nyoni ambaye hakufika mbali mzunguko wa kwanza tu ulivyomalizika na usajili ukafunguliwa, klabu ya Simba ikaamua kuvunja mkataba wake. Ni mchezaji ambaye alisajiliwa huku wengi wakimtazama kama huenda ni chama mpya ndani ya klabu ya Simba, lakini kumbe ni swala ambalo halipo. Kipaji chake hakikuweza kusaidia zaidi ndani ya klabu hiyo. Sajili nyingine ni Abdul Swamadi. Abdul Swamadi ambaye alisajiliwa kutokea Kagera Sugar. Ni kiungo huyu, lakini tangu atoe ndani ya miamba hii hakuweza kupata nafasi mara kwa mara, na baadaye Simba ikaamua kumtoa kwa mkopo na mpaka sasa anachezea klabu ya Ruvu Shooting. Mchezaji mwingine ni bwana mdogo Jameson Mwinuke, naye kwa upande wake hajaweza kuonyesha kile ambacho mashabiki walikuwa wanakitarajia. Sajili nyingine ni ya Peter Banda. Malawi huyu Peter Banda bado naye kwa upande wake hata 5% ya kiwango chake ambacho huenda wengi walikuwa wanaamini anacho, upande wa Peter Banda hajaweza kuonyesha, hivyo bado wanaendelea kuvuta subira. Hii ni moja ya sajili ambayo mpaka sasa bado haijaweza kulipa au bado Simba hawajavuna matunda kutokana na pesa ambayo waliweza kumsajilia kutokea ndani ya klabu ya Big Bullet. Na hizo ni baadhi ya sajili ambazo kwa upande wa vilabu hivi vikubwa Simba na Yanga havijaweza kuwalipa, hivyo bado wanaendelea kuangazia kwamba nini haswa ambacho kitatokea kwa wachezaji hao mwisho wa msimu huu. Kuna baadhi ambao wataondolewa ndani ya vilabu hivyo. Kwa upande wako pia unadhani ni mchezaji gani ambaye huenda kaachwa hapa naye sajili yake haijalipwa vile vile au haijawalipa vilabu hivi viwili? Utaweka jina hapo la mchezaji hapo chini nami nitapitia. Kumbuka ni hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante.